Duniani Leo inaanzia nchini Tanzania ambapo kesi ya kuhujumu uchumi inayomkabili mwanahabari Erick Kabendera imeahirishwa tena, upande wa mashtaka ukieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika. Idi Uwesu anaripoti.
Erick Kabendera akiingia katika ukumbi wa mahakama ya Kisutu jijini hapa. Ikiwa leo ni siku ya kutajwa kwa kesi namba 75 ya mwaka 2019 ambapo Kabendera ameshtakiwa na makosa matatu ya uhujumu uchumi, ukwepaji kodi na kupanga na kutekeleza jinai. Mbele ya hakimu Agustina Mbando, upande wa mashtaka umeieleza mahakama kuwa upelelezi wa shauri hili bado haujakamilika na hivyo wakili wa serikali Wankyo Simon kuiomba mahakama kupanga siku nyingine ya shauri hili. Mawakili wanaomtetea mwanahabari Erick Kabendera wakiongozwa na Jebra Kambole wameiomba mahakama kuutaka upande wa mashtaka kuharakisha upelelezi sababu mtuhumiwa yupo mahabusu, hivyo ucheleweshwaji wa upelelezi kutasababisha mtuhumiwa kuendelea kukaa mahabusu kwa muda mrefu.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ni mahakama ambayo haina mamlaka ya kusikiza hii shauri. Mamlaka haya yapo Mahakama Kuu, kitengo cha uhujumu uchumi. Kwa hiyo tutazidi kuendelea kusisitiza kwamba upelelezi ukamilike mpaka pale ambapo watapeleleza, na kama kuna hatua ambazo zitakuwa zichukuliwa za kiupelelezi, tutajua namna gani, hatua gani za kisheria kuzichukua ili kuhakikisha kwamba upelelezi unakamilika, lakini pia makosa namna hii yanatafutiwa namna ambayo yanaweza kupatikana kwa dhamana, lakini kwa hatua ya sasa bado imekuwa ni changamoto sana kuweza kupata dhamana.
Nimezungumza na mwenyekiti wa mtandao wa kutetea haki za binadamu hapa Tanzania, Onesmo Ole Ngurumo, ambao wanafuatilia kwa karibu shauri hili ambalo limevuta hisia za wengi ikiwemo jumuiya za kimataifa, ambaye ameeleza namna mamlaka za kisheria zinavyopaswa kushughulika na kesi za namna hii, kwani mienendo yake huishia kukiuka haki za binadamu na zile za kiraia.
Tunaungana na Jaji Mkuu wa Tanzania kwamba makosa kama haya makubwa ambayo yanahitaji uchunguzi, yanahitaji ushahidi wa kutosha, mtu asipelekwe mahakamani au asiwekwe ndani kabla uchunguzi wa kutosha hujafanyika. Kuna jambo ambalo linaweza likafanyika la msingi kwamba kabla mtu hajapelekwa mahakamani au hajakamatwa, angalau mahakama ndio itoe idhini kwamba sasa huyu mtu ana kesi ya kujibu. Sasa anaweza kukamatwa, kwa sababu makosa haya kwa mujibu wa sheria za sasa hivi hawezi kupata dhamana. Kwa hiyo unapokwenda kumpeleka mtu, tumeona jinsi malalamiko yalivyobadilika. Yaani kulikuwa tumeanza uraia, baadaye tukaja lingine, baadaye ikabadilika ghafla. Sasa mazingira hayo yanaonyesha kwamba hata uchunguzi haukufanyika vizuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu atachukua muda mrefu sana kukaa ndani, huku jamaa wakianza kufanya uchunguzi sasa hivi.
Erick Kabendera amerudishwa mahabusu hadi tarehe 30 ya mwezi huu ambapo kesi hii itatajwa tena. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.